Koto yapo mama. Wewe angalia mwenyewe raha ya kuwa Yanga. Nashangaa mimi umekuja hapa sasa hivi anasema eti hivi kuna jua kweli?
Hamna jua.
Eh?
Hamna jua, na ndio maana una koti lako mzee wa maokoto, yani koti kuna ubaridi unaupata.
Una akili mama.
Ah, vibaya.
Mungu akupe maisha marefu.
Amina inshallah.
Naam.
Kwema.
Kwema.
Uko hapa Big Screen iko inafungwa hapa na leo mnashuhudia moja kwa moja kutoka Cairo, Misri. Chama lenu likimenyana na Al Ahly.
Na naomba nikwambie tu tutashinda, sio chini ya goli 2.
Sio chini ya goli 2.
Mimi nakuibia siri tu.
Nini ambacho umekiona?
Wachezaji wangu, benchi la ufundi na uongozi imara. Na hasa vile vile shauku inayotufanya tushinde, tunataka tuongoze grupu ili tukutane na mai wetu Madunduka.
Mnamtamani. Mtani wenu Simba.
Tunamtamani zile 5-1, si kelele bado zimekuwa nyingi, hazitoshi. Si tulipanga, tulivyokuwa tumepanga sisi mwaka huu tufunge timu 15 goli 5-5 katika hii ligi ya NBC Premier League. Sawa, isipokuwa timu moja tu tuifunge goli 6 mzunguko wa pili ambao ni Madunduka. Sasa baada ya makelele yao kuwa mengi na hivi timu lao limeuzwa mpaka kina Kisugu wameuzwa, tumeona kuna haja tukutane nao nusu finali ili tuwapige 7, alafu mzunguko wa pili tuje tuwapige 9 zinatosha.
Batiza.
Naam. Sisi tunachotaka si iishe yale mambo ya nani, kelele kelele kwamba sisi hawa tunawamudu na nini. Sisi tunataka tuambeni wakubwa wa kila kitu, ni waanzilishi wa kila kitu. Wajitahidi waingie, tunaombea Mungu tu kesho hiyo japokuwa bwana wanasemaje kwa
Kila ukiangalia unaonaje?
Kwa kweli mimi siamini kwamba hawa wataingia kwa sababu nao wana matatizo yao. Matatizo yao ni kwamba wanakaa kulaumu wachezaji, wanakaa kulaumu viongozi. Wanaacha kucheza mpira. Wanaacha kuonyesha uwezo kama wanaonyesha Yanga Afrika. Wanaacha kuwapa nafasi wachezaji wao waonyeshe viwango walivyo navyo. Mwisho wa siku wanaanza kuingia kwenye lawama, mwisho wa siku wataanza kupigana tena. Sisi tunasema hivi, Yanga Afrika tumejipanga kwamba nyinyi mpigane, msipigane. Sisi tunataka sisi tuingie finali. Lakini tunaanzaje huko kuingia finali?
Mnataka muingie finali ligi ya mabingwa Afrika.
Lakini
Ukiutizama unaona inawezekana.
mtazamo huu inawezekana. Na mtazamo wa Yanga Afrika huwa anapofikiria kwenda mbali, huwa kwanza anaanza hapa alipo. Kwa mfano, tulifikiria kuingia makundi, tumeingia makundi. Sasa hivi tuko robo, sawa? Au tuseme tulifikiria robo, tumeingia robo. Sasa hivi tunafikiria nusu. Tukitoka nusu tutafikia finali. Kwa hiyo kuna hatua chache sana zilizobakia kwa Yanga African Sports Club. Mimi nasikitika hawa Madunduka. Je, watapata nafasi ya kuingia? Maana mpira ule unadunda. Wasijiamini sana. Waulize Belouizdad, no, sorry.
Hao hao.
Belouizdad. So unajua ukiongea sana majina ya Kiarabu haya yana mitihani.
Unavuruga.
Unaona, waulize, walikuja na confidence wakaamini wataitoa Young Africans Sports Club, itakuwa nje ya shirikisho ile au nje ya klabu bingwa. Zamani walikuwa wanatuambia wana mkitoka klabu bingwa angukeni shirikisho. Siku hizi hakuna wimbo huo, tukasema kama kuna wimbo huo mtaimbiana wenyewe huko nyumbani. Sisi tunatoka hapa shirikisho na hatufikiri shirikisho, tunatoka klabu bingwa, tumeanza na kutafuta makundi, tumeipata nafasi hiyo. Tumeingia makundi, tumeingia robo.
Ligi ya mabingwa.
Tunakwenda hatua kwa hatua, angalia Yanga inaona. Hao wenzetu mimi nawahurumia. Kesho sijui kutakuwa na nini. Kesho jamani, watatia aibu wale.
Kwa mama afa anaangukia au?
Unajua wakikosa
Mbona wanaupiga mwingi na wao?
kupiga mwingi kwa maneno tu wale. Wale Mungu amewajalia kuongea tu wale. Wale wanaongea tu. Nilimsikia msemaji wao mmoja tena anasema Yanga Afrika inaongeaje? Kuna mitu inaongea katika Yanga Afrika kama kina Godi, kina nani, kina Kigelegele. Watu wanaongea vitu. Hawa vijana wanaongea tena unasema hakuna waongeaji. Wao unaongea nini? Unadanganya watu wafika finali wakati robo hujavuka.
Nimependa nani vazi lako.
Ndio nilivyo.
Design.
Kwa kweli niseme.
Mara zote huwa unapendeza sana.
Hii mimi kwa sababu Yanga naipenda. Yanga yenyewe inakushawishi kupendeza. Unafikiri ukiwa mwana Yanga, angalia vijana tu wanavyopendeza hao. Ndio ilivyo. Angalia upande wa pili. Kama wanashindwa kutoa goli nzuri mpya, basi watavaa yale ya zamani, yale ya zamani, yale ya zamani ya zamani kweli. Mwisho wa siku hata hawapendezi. Niseme nazungumzia mchezo wa Al Ahly na Young Africans Sports Club. Huo mchezo bwana ni mzuri na ni mchezo ambao Yanga Afrika sisi tunahitaji kuchukua heshima inayotupasa. Nikisema heshima inayotupasa sisi ni Yanga Afrika. Sawa, Africans. Ukiangalia nembo yetu kwenye nembo yetu hapa kuna ramani ya Afrika. Kuweka hivi hivi kijingajinga Yanga Afrika kwa ramani ya Afrika kwenye jezi ya Afrika. Naongea iko mbali, njoo ndugu yangu waone. Maana mimi naongea kwa mifano, wanapenda watu waelewe. Unaona hii ramani hii, huu mchoro pembeni ni ramani ya Afrika. Hakuna jezi yote ya Afrika ambayo itakuwa na mchoro huo. Huu mchoro wa kipekee. Tunampongeza designer wetu. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Unaona bana?
Ramani ya Afrika, heshima ya Afrika. Kama Yanga Afrika itakubali kumpa mwingine heshima hiyo ni basi, lakini Yanga Afrika ndio heshima yake. Na kwa mechi hii hapa Yanga tukiwafunga Al Ahly tunawashusha hatua moja, na sisi Yanga Afrika tunarudi kwenye kiti chetu, mfalme anarudi kwenye kiti chake. Asante.
Kila la heri.
Mungu wa rehema, niseme sisi kama wananchi jamani, tuko hapa makao makuu ya klabu yetu, ambapo kwenye ofisi zetu za klabu yetu, kwenye kila kitu chetu cha Yanga kama Yanga, na leo tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia mechi inayochezeka pale Cairo na itaruka live kutoka hapa Jangwani.
Jangwani.
Tunaomba mashabiki wenzetu popote pale ulipo, wakazi wa hapa mkoa wa Dar es Salaam, sogeni hapa Jangwani. Tayari maandalizi kama mnavyoyaona, big screen tunaangalia hapa mwanzo mwisho, tutashangilia, tutaingiza, tutaendelea
Jua linakuvuruga.
jua hili mchana,
Nimesema safi tu kama SC.
jua yani mchana kama sola tu hapa, kama sola. Sasa tuna charge usiku, tunaendelea kuruka hapa. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Young Africans, please and please, sogeni tuwashuhudie yale mazuri tuliyoyaona Benjamin William Mkapa Stadium, na ni maendelezo, ni mwendelezo leo pale Cairo, na nina imani kwa kikosi chetu hatujaenda pale eti tukaruke sijui tubembeleza sijui kuwa nafasi ya pili sijui ya sisi tunaitaka nafasi ya kwanza, na kinachowauma wale wenzetu mpaka wanaonekana kama vile kidogo, yani moja haikai mbili haikai, ni kutokana na wale wa pembeni pembeni, ni kutokana na matokeo tuliyoyapata mchezo dhidi ya Belouizdad.
Kina nani? Ni 4-0.
Zile nne zimewavuruga. Sasa wao tatizo wale wana wivu, afu ni marafiki wa kinafiki. Ujue wale wenzetu ni marafiki wa kinafiki. Wakati tunacheza walikuwa wanasema Yanga hawezi kwenda robo.
Maanisha?
Hey, sisi ndio wakubwa wale. Haya, Yanga kaja robo tena wanabadilisha maneno.
Semaje?
President kitu gani bwana? Sisi tushampiga mtu saba. Ulimpiga saba, ulimpiga nani? Katika umuhimu. Hivi matokeo mechi muhimu kama hii, mtu anakula chuma nne, alafu yeye anakuambia eti wananchi tusogeni hapa, tuipe support timu yetu. Kikubwa wao acha waendelee, ila sisi tubishane na watu ambao wapo tu hawajui bado wapo kwenye timu au hawapo, wameuzwa hawajielewi. Thank you.
Mbona hatujakuzoea hivi?
Hujazoea.
Watajuaje kama kweli kigelegele?
I love you Yanga. Mwah, mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Wakuuzwa pita huku.